Au kabla ya mwisho nimzungumzie mtu anaitwa Bongo Zozo. Amemtaja hapa Karigo. Huyu bwana hatukufahamiana muda mrefu, lakini tulipokutana Cairo kwenye AFCON tulijenga uswaiba mkubwa sana, na tunaitana pacha kwa namba za miaka ya kuzaliwa na uzungu wetu, maana mimi lakini amekuwa wakati fulani mpaka sasa hivi jamaa au gaidi katumwa kumchunguza. Maana unajua anaupenda Utanzania, yuko na ile fahari ya nchi mpaka wewe unajiuliza. Wiki iliyopita nituma message, bwana mimi nakuja kwenye mechi. Mbona nakuja, lakini usimwambie mtu yoyote, atakaye surprise kwa Tanzania. Basi mimi nikashaandaa mambo yangu, tumeongea na kaka yangu Philemon, mjumbe wa kamati. Hii jana naona tayari mitandao yote ishajua na sasa nikasema huyu ana surprise gani? Nchi nzima ilikuwa airport jana imempokea. Sasa mimi niwaambie Watanzania, watu kama Bongo Zozo wako wengi wanaoitakia mema nchi yetu. Aidha kwa sababu aliwahi kuishi, alioa hapa, lakini anaitakia mema na anafaharika na Tanzania. Kuna wakati anaposti kitu wewe ushasahau, yeye kesha kiposti kuhusu timu ya taifa, kuhusu mpira wa Tanzania. Anaangalia mechi zote za Tanzania. Anaangalia ligi yetu, anaangalia timu ya taifa, anaangalia vilabu vyetu na anafuatilia. Sasa mimi ningeomba nchi nyingine wanao utamaduni wa raia wasio wa nchi hiyo wanaoifanyia mema nchi hiyo kupewa kaheshima fulani, recognition, kutambulika, at least uraia wa heshima. Serikali yetu inaweza ikawatuza watu ambao si wa Tanzania lakini wanaifanyia mema taifa letu. Huyu bwana kama alivyosema Karigo anatoka Uingereza anakuja hapa. Nilikuwa namwambia hapo nje, bwana mimi hatujakaa muda mrefu lakini mimi kesho nasafiri usiku baada ya mechi naenda Tunisia. Ananiambia na mimi nakwenda tayari, nishakata tiketi na nishafanya booking ya hoteli. Bwana sio mchezo. Sio mchezo. Watanzania wangapi wanashindwa? Atoe hela yake mfukoni. Sio kwamba TFF wamemlipia hata mbuni huja. Ni pesa yake, ni mahaba yake. Serikali inaweza kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kufikiria kuwapa uraia wa heshima. Ndio namna ya kuwa recognize watu ambao wanajitolea kwa ajili ya taifa ambalo sio lao. Huyu Mwingereza pase, huyu sio Mhehe wala sio Mngoni wala sio mzungu kama mie, huyu mzungu kweli. Anakuja kulitetea taifa letu. Mimi nakwambia ni leo social media yote ni Bongo Zozo nchi nzima. Mpaka speaker kanipigia simu. Baba, huyo mtu tunaweza tukampata hapa Dodoma. Hebu fikiri, wanafikiri kumpeleka Dodoma, kumpa heshima ya kupata ile heshima ya kutambulishwa ndani ya bunge la nchi. Jamaa anafanya kazi kubwa sana. Ame hype match. Ameondoa hata vile vikelele vidogo vidogo vile. Maana watu wangu wana vikelele vikelele kweli, katibu samani, na nilitaka hilo nimalizie. Lazima niliweke hilo. Amenisaidia kweli. Amenisaidia, yani katika watu amenisaidia huyu kuja kwake jana nilisema alhamdulillah. Kaua kidogo kapoza. Yani yeye ndo man of the game. Nilikuwa nimeandika mali asipo mkifikiria kuwapa tuzo watu waliohamasisha mpira mwaka huu, ikichuma kipepe. Ikichuma hiki sio mchezo. Na leo yeye anapenda sana mademu. Shambia nampa vyuma hivi.